Sujeko irangi Serena lukundo wanineka kukia na mujira nguma cha cha cha.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Sifa 107.7 FM, ninakukaribisha kwa kipindi chako ukipendacho cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi, kinacholetwa kwenu na Bishop Jardine wa Holy Spirit Fire Deliverance Ministries Werugha. Kipindi hiki cha Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi kinawajia saa 1:30 usiku kila Jumanne. Kwa kufuatilia mahubiri haya tupate kwa Facebook page yetu Holy Spirit Fire Deliverance Ministries au mtandao wa YouTube HSFD Ministries. Karibu kwa kipindi hiki, kwani imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Asanteni.
Msikilizaji, tunamshukuru Mungu. Leo ni Jumanne, ni siku njema ambayo Bwana ametupa na Bwana ametujalia kupata nafasi ya kuendeleza kipindi chetu tunachokipenda sana, Mtafuteni Bwana Nanyi Mtaishi. Kabla ya neno na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, tunakusifu kwa wema wako, manake huu ni wakati mzuri, wakati yanaonekana magumu katika akili, lakini kupitia Roho wako Mtakatifu ni rahisi, manake ahadi zako ni za milele. Amina. We uliahidi ya kwamba e Bwana, kwa kila neno tuombe kwako. Tunakuja mbele zako kwa shukurani nyingi zaidi, nguvu zako zikaweze kushuka mahali msikilizaji alipo, ukampe utulivu, akaweze kupokea ujumbe huu, na baada ya kuupokea Bwana, maisha yake hayatakuwa vile yalivyo. Tunakubariki kwa ajili ya siku ya leo, tunakubariki kwa ajili ya wakati huu. Onekana na utawale, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukushukuru. Ujumbe wetu ni juu ya kutubu. Tunatubu kwa ajili ya makosa ambayo yameendelea kutendeka. Maandiko yanatuamuru tukaweze kutubu wakati tumekosa. Na hata ukikosana na jirani yako na ndugu yako na rafiki yako na we mwenyewe ukijikosea, unastahili kutubu. Hivyo ndio maandiko yanavyosema kwa Mathayo Mtakatifu mlango wa 6:14, ya kwamba ukiwasamehe watu makosa yao, nawe utaweza kusamehewa. Tukija tena kwa maandiko kwa Zaburi 103, maandiko yanasema ya kwamba atusamehe maovu yetu yote, atuponya na magonjwa yetu yote, na atuponya uhai wetu na kaburi. Sijui msikilizaji ni hali gani ambazo umekuwa ukipitia, lakini hiyo ndio ahadi ya Mungu, ya kwamba Mungu anatusamehe makosa yetu sisi, anatuponya na magonjwa, anatuokoa na kaburi. Na wakati tumesemeana sisi kwa sisi, pia tunapokea uponyaji. Kwa hivyo usiku wa leo ni utembezi wa Mungu, utembee katika moyo wako. Jambo lolote ambalo linalokwaza katika maisha yako, Mungu wa Israeli akaweze kukuhudumia na ukaweze kujua ya kwamba ni wakati wa kuachilia. Manake haya yote yanaendelea mpaka korona, tunaelewa vyema, tunaelewa ugumu ambao tumepitia wakati tukimtafuta Bwana na tukimwita ili akaweze kutuokoa, akaweze kutupigania. Ashukuriwe Bwana. Msikilizaji, tuko hai. Ashukuriwe Bwana, tuko hai. Huu hai ambao tuko nao sasa ni kutubu, ni kutubu kwa ajili ya yale anaendelea. Manake hakika usione ati pengine yako kule Kitale, yako kule Ukambani, lakini jua ya kwamba yale mazito ambayo unayaona ya nzige, yale mazito unayoona ya maji, kubeba watu, kubeba nyumba mpaka mtu akose nyumba. Jamani, ni wakati wa kumgeukia Mungu. Manake unakumbuka neno la Mungu linasema hivi, wakati wa Noa Mungu akasema hakika sita Kuua mwanadamu kwa gharika tena, lakini makosa yetu yanasababisha hatari hizi tena zianze kupatikana. Makosa yetu, tumemkosea Mungu. Kwa ulimwengu wa siasa tumemkosea Mungu, hata kwa ulimwengu wa kanisa tumemkosea Mungu. Tumemkosea Mungu kwa njia mbalimbali. Sisi wenyewe tumeshindwa kushika sheria za Mungu, na kwa ajili ya hiyo leo ujumbe wetu ni kutubu na kugeuka. Wakati tumetubu tukageuka, uponyaji wa Mungu hushuka. Mungu naye anaahidi ya kwamba yeye ni wa rehema, na wakati anapoendelea kuachilia rehema zake, anajidhihirisha, anatuokoa, anatukomboa, anatusaidia. Moyo wako kama umekuwa mgumu katika kusamehe, sasa ni wakati ukasamehe, kwa sababu hivyo ndio tumetoka kusoma maandiko. Ukisamehe watu, naye Bwana Mungu ataweza kukusamehea. Mungu anataka akusamehee, aidha umekosea ama umekosa, wahitajika kusamehea mtu. Msamehee mtu sasa hivi, jisamehee we mwenyewe, ondoka katika hali unaisikia, ugumu unaoona, usione ati kuna mtu amesababisha, lakini yule adui ambaye hututafuta na ni mshtaki kila siku, yeye ndo analeta hatari hizi za kila wakati kuteseka na kutosamehe. Hivi sasa tumkimbilie Bwana, manake atatuponya, ataponya mioyo yetu, atatuokoa, atatusaidia, atatupigania na atatupa nguvu mpya, manake ahadi zake ni za milele. Kwa Isaia maandiko yanasema ya kwamba hakika tutakimbia na hatutachoka kamwe. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ya kutochoka ni kwamba utapata nguvu mpya na utaweza kuinuka juu katika hii revival inayotembea. Huenda bado hujaelewa ya kwamba ni ufufuo wa Mungu. Mungu anafufua mambo yaliyokufa kupitia kwa hii corona. Mungu ataendelea kukukumbusha unahitajika ukawe na uhusiano zaidi na yeye. Wakati umekuwa na uhusiano zaidi na yeye, badala ya kuangalia mambo yale yanatendeka karibu na wewe, unamtazama yeye aliye juu, aliyeangikwa kwa ajili ya maisha yetu. Na hiyo inasababisha ya kwamba hivi sasa ukajua ya kwamba kama utakuwa na uhusiano na Mungu, je, ulikosa, ulikosewa? Hakika ni wakati wa kumrudia Mungu. Kanisa tukaweze kumrudia Mungu, manake muda mwingi Mungu wetu tukimwomba, yeye ni wa rehema, anatuponya. Tukimwomba yeye ni wa rehema, anatuokoa. Tukimwomba anakuwa ni rafiki wa karibu na mtetezi na kimbilio. Kwa hivyo msikilizaji, mahali ulipo, naomba mahali ulipo ukaweze kunyenyekea ndani ya moyo wako, ukapiga magoti na tukaweze kuwa na hichi kipindi cha kutubu. Tutubu kwa ajili ya yote ambayo yameendelea. Tutubu jinsi kwazika. Tutubu kwa ajili tunaona tumenyang'anywa. Tutubu kwa sababu ya kuona vile maisha yetu yanaenda, kuna mambo fulani ambayo yamesababisha, lakini hatuwezi kupingana na Mungu tena, bali ni kurudi kwake na kutengeneza. Na kutengeneza kwetu ni kumwomba akaweze kuturumia, ni kumwomba akaweze kutusamehe. Mahali ulipo hivi sasa, nyenyekea kwa Mungu. Kama uko na uwezo wa kupiga magoti, piga magoti, lakini kuwa katika hali tukaweze kuomba pamoja, ili Mungu akaweze kukumbuka taifa letu, ili Mungu akaweze kututembelea tena, ili Mungu akaweze kuturudishia. Haijalishi mahali ulipo. Je, ni kazi yako ilisha? Ni biashara yako ilisha? Mambo yako yamevunjika? Kuna wakati mimi katika maisha yangu niliona mambo yamevunjika na watoto walikuwa wameanza kuingia high school, lakini siku ya leo niko na ushuhuda, manake Mungu aliingilia kati. Mungu anakutengenezea njia, Mungu anakuandalia. Baada ya hii lockdown utaenda kuona mambo mapya ambayo Bwana ataleta katika maisha yako, ambayo Bwana ataleta katika jamii yako. Utaona ukipata ideas lako ni kugeuka na kutubu. Na tuombe. Roho wa Mungu kaja mikononi mwako, uweza na nguvu vinatoka kwako, mamlaka yanatoka kwako, ushindi unatoka kwako. Achilia rehema kwa ajili ya taifa la Kenya katika jina la Yesu Kristo. Rehema Zako zikaweze kushuka kuanzia kwa mkubwa hadi mdogo. E Mfalme, twanyenyekea miguuni pako ukaweze kuachilia rehema jioni leo. Rehema zako e Mfalme uishie milele, rehema zako ambazo tumesoma ya kwamba zinasamehe, zinaponya watu na magonjwa, zinaponya watu na kaburi. Jehova Jireh, imetosha, imetosha, imetosha. Achilia msamaha wako mwana wa Mungu kupitia damu yako naweza. Release your forgiveness, King Jesus. Rakandara masekatalabasia. Achilia rehema zako Bwana, rehema zako zishuke kwa makosa yote ambayo tumekukosea. Tunajua Jehova Jireh, kila janga la korona ni makosa ya mwanadamu. Achilia rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Janga la zinge ni kwa sababu ya makosa ya mwanadamu. Taomba ukaachilie rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Release your forgiveness, King Jesus. Rehema zako mwana wa Mungu, taomba ukakumbuke rehema mwana wa Mungu, kumbuka rehema kama nyakati za Bartimayo vile uliachilia rehema Bwana Yesu na Bartimayo akaweza kuona tena. Bwana Yesu, rehema zako zitatufungua, zitatuponya, zitatuokoa na kaburi katika jina la Yesu Kristo. Achilia rehema zako mwana wa Mungu kupitia damu yako takatifu. Release your forgiveness, King Jesus. Rika mazaka tarabazia, achilia rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako Mfalme, achilia rehema kwa sababu ya Jehova, makosa yetu yamerudisha maji, maji yanaua, maji yana displace watu. Oh Lord, we are praying for forgiveness, King Jesus. Release your forgiveness in the name of Jesus. Achilia rehema, rehema zako mwana wa Mungu kupitia damu yako takatifu. Achilia rehema, rehema Baba, haleluya. Rehema zako, rehema zako, rehema zako. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema mwana wa Mungu, achilia rehema katika jina la Yesu. Achilia rehema Bwana, rehema zako Baba kupitia damu yako takatifu. Haleluya, achilia rehema, achilia rehema Mfalme uishie milele. Tunaomba rehema zako koria shaka tarabazia rekatalabakonorobozia. Jehova Jireh, Jehova Nisi, wewe ndio njia, wewe ndio mtawala, Mfalme uishie milele. Na kukumbusha Baba, wakati 06 sikuwa na mbele wala na nyuma, uliingilia maisha yangu. Nipo Jehova Jireh, ninajua e Bwana, huko na msikilizaji mahali alipo, unaenda kuponya maisha yake, unaenda kuponya jamii yake, unaenda kuondoa shida. Kama kuna ugonjwa, ukosefu wa kazi, achilia rehema Jehova, rehema zako Bwana, hata kwa ajili ya wale hawana chakula, hawana manyumba, hawajui waende kwa nani. Ahadi zako ni za milele. Ulisema tukikuja kwako Bwana utakuwa mtetezi, utakuwa kimbilio. Rikama zakatarabazia, release your forgiveness, King Jesus. Achilia rehema zako mwana wa Mungu, rehema zako zishuke kwa ajili ya taifa hili la Kenya, rehema zako zishuke kwa ajili ya viongozi, rehema zako zishuke Bwana kwa mkubwa hadi mdogo. Unatawala Bwana na unatenda, unadhihirisha Jehova Jireh, hakuna mwingine kama wewe Bwana. La mosoko toromozia, we honor you Lord, kwa sababu umetusikia na ni mapenzi yako Bwana, umedhihirisha na kutawala. In Jesus name we pray and we believe. Msikilizaji, tunakushukuru manake hiyo ni tamati ya kipindi cha leo. Tutakutana Jumanne ijayo muda na masaa kama haya saa 1:30. Kipindi hiki hakijafadhiliwa, ni wewe msikilizaji na mimi tukaweze kuhakikisha kinaendelea. Namba ya simu ni 0705751439. Mungu atubariki.
Tujeko irangi.